Nchi za Afrika Mashariki, Tanzania ikiwa mojawapo, zinahitajika kuwekeza zaidi katika nishati endelevu ili iwe chachu ya maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii. Mwandishi wetu David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Mjumbe wa mradi wa Enrich, Profesa Joseph Kuzilwa, amebainisha hayo katika warsha ya wataalamu iliyokuwa ikizungumzia njia za kulinda tafiti za kibunifu za wataalamu wa vyuo vikuu kwa nchi hiyo, kuwa nchi hizi zinahitajika kuwekeza katika nishati endelevu. Amesema wanahitaji kuona tafiti zao zinasaidia nchi za Afrika Mashariki kuwa na nishati endelevu na kutumika katika viwanda vikubwa, vidogo, huduma na matumizi ya nyumbani. Amesema nchi za Afrika hasa Afrika Mashariki zina changamoto ya nishati endelevu na takwimu zinaonyesha Sudan Kusini inatumia asilimia 1 tu, Tanzania asilimia 12 na Kenya asilimia 14.
Tukiangalia masuala ya utafiti kuhusu upatikanaji wa nishati mbalimbali au kwa kutumia maji, upatikanaji wa maji au kwa kutumia gesi au kwa kutumia dizeli au kwa kutumia hata jua, sola au hata upepo, ili mradi kulingana na mahitaji katika maeneo fulani fulani.
Kwa upande wake Profesa Anne Nangulu amesema vyuo vikuu vya Afrika Mashariki vimeshirikiana na vyuo vya kutoka Umoja wa Ulaya kuangalia namna ya kupata nishati hiyo kwa nchi hizi ambazo bado hakuna nishati ya uhakika.
Innovations gani zile ziko hapa East Africa na zile zinaweza panuliwa, na hivi kupanuliwa tuone huko nje kama vile tumeleta wa Spanish ndani ama University of Alicante na Glasgow Caledonian, tuone hata usu au wanafanya aje, na pia sisi tuonelee vile tunaweza ungana nao na tuone vile tunaweza panua Afrika.
Warsha hiyo imeshirikisha washiriki 35 kutoka nchi tano ikiwemo Uganda, Kenya, Uhispania, Tanzania, na mradi huo umewaleta pamoja wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Alicante, Chuo Kikuu cha Glasgow Caledonian cha Uingereza pamoja na vyuo vikuu vitatu vya Afrika Mashariki, Makerere Uganda, Moi Kenya na Mzumbe Tanzania. Pia umejumuisha na kamisheni za sayansi na teknolojia za nchi hizi tatu na Baraza la Vyuo Vikuu vya Afrika Mashariki. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.